Miradi ya uhifadhi ya mfuko wa uhifadhi wa milima Tawe Mashariki, hifadhi imeendelea kunufaika kwa kufanya shughuli mbalimbali. Baadhi ya shughuli ambazo tumepata msaada ni ukarabati wa miundombinu ya utalii. Tuna miradi ya huduma ya jamii kwa maana kwenye vijiji, na vile vile tuna doria kwa maana shughuli za uhifadhi. Na hizi fedha hizi zimeenda moja kwa moja kwenye jamii kunufaika, kwa sababu mfano shughuli za usafishaji wa mipaka tunashirikisha wananchi ambao wanazunguka vile vijiji, ambao tunawapa kazi ya kusafisha ya mipaka na wanalipwa kutokana na hizi fedha. Hali kadhalika kusafisha miundombinu ya utalii kama drive route na zile nature trail, pia hapo jamii inanufaika kwa sababu jamii ndio wanashiriki kwenye ile kazi. Lakini kutokana na uboreshaji wa hiyo miundombinu ya utalii, hifadhi imeendelea kuimarika na kupokea idadi ya watalii, ambapo kuna ongezeko la 20% la watalii kutokana na juhudi za kuboresha miundombinu na juhudi za uhifadhi, ambapo katika wadau wakubwa ambao wamechangia mafanikio hayo, mojawapo ni mfuko wa hifadhi wa milima ya Tawe Mashariki, kwa maana kwamba wamesaidia kuboresha mahusiano, kwa sababu tunaposaidia tunaposhirikiana na wananchi kwenye kusafisha mipaka, kusafisha njia za watalii, maana yake jamii inaona umuhimu wa uhifadhi. Kwa hiyo jamii imeona umuhimu wa uhifadhi na hifadhi imeimarika kupitia fedha ambazo tunazipata kutoka kwenye mfuko wa uhifadhi wa milima Tawe Mashariki. Lakini vile vile tunashukuru hii imeendelea kuweka uhusiano mzuri kati ya sekta za uhifadhi na sekta nyingine ya uimarishaji wa maisha ya wananchi, kwa maana kwamba kupitia mfuko jamii imeweza kupata bustani mbalimbali za miche mbalimbali, ambayo ile miti tunapokuwa na uhitaji, basi hifadhi inaenda kuchukua miche kwenye jamii. Lakini vile vile jamii inapanda miche na kwa ajili ya maeneo yao ya wazi, lakini inapata lishe kwa maana miche mingine ni ya matunda, kwa hiyo inapata kipato. Lakini kupitia mfuko wa uhifadhi tumeweza kuona kwamba wananchi wameanza kutambua kwamba swala la utunzaji wa mazingira ni swala mtambuka ambao kila mmoja wetu anatapaswa kushiriki kwa namna yake. Kwa hiyo sisi kila mwaka tunapata ufadhili, na ufadhili huu tunauelekeza kwenye maeneo mahususi ambayo yale maeneo ni maeneo ya kimkakati ambayo tuna malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kuboresha kipato cha wananchi ambao wanazunguka hifadhi yetu, lakini lengo la pili ni kuboresha uhifadhi kwa maana huduma ambazo zinatolewa na hifadhi kwenye jamii. Na lengo la mwisho ni kuendelea kuimarisha miundombinu ya utalii, ambapo kupitia miundombinu ya utalii wananchi wamejiajiri kwenye shughuli ndogo ndogo za kiutalii kama kutembeza watalii, kuwapikia watalii na huduma za maradhi, ambao sio watalii wote ambao wanalala kwenye mahoteli makubwa. Kuna watalii ambao wanalala kwenye maeneo ya wananchi, hasa ambao wananchi wana maeneo ambao wanaweza kuweka zile campsite au homestay. Kwa hiyo sisi tumeona tunafurahi na tunapenda mfuko uendelee kutufadhili, lakini vile vile tunapenda na kuwatangazia wananchi kwamba fursa za uhifadhi ni ya kila mmoja wetu washiriki, na pale wanapoona matangazo kwa ajili ya kuomba ruzuku wasiache kuandika matangazo, na kwa upande mwingine pale wanapoona viashiria vyovyote vya uharibifu wa hifadhi wasisite kutupa taarifa, hasa kipindi hiki ambapo tunaenda kwenye kiangazi ambapo kuna vyanzo vingi vya mioto ambavyo vinatokana na mashamba yao ambao wanaandaa. Na tunafurahi kwa sasa hivi kwamba jamii imeanza kuelimika, sio kama zamani. Zamani mtu akitoa taarifa alikuwa anahisi kwamba ni sehemu ya kuwa mhalifu. Sasa hivi tunapata taarifa kwa wananchi ambao wananchi wanatupa habari kwamba bwana kuna uhalifu sehemu fulani, kuna hiki kinafanyika. Kwa ushirikiano umeimarika. Lakini ushirikiano huu umeimarika kutokana na shughuli mbalimbali za uhifadhi ambazo zina uhusiano wa karibu na wananchi.
Hii ni hifadhi mojawapo ambayo Wananchi wanaitegemea sana kwa ajili ya vyanzo vya maji. Wanategemea maji kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga. Kama mnavyojua Lushoto watu wanalima mboga mboga kwa wingi. Maji wanayotumia kwa ajili ya kumwagilia yanatoka kwenye milima hii ya Tao la Mashariki au kwenye huu msitu wetu wa hifadhi ya mazingira asilia Magamba. Hifadhi hii huwa kila mwaka tunawapa shilingi milioni 50. Na tangu tumeanza kuwapa fedha mwaka 2012 tunaona tofauti kubwa kwa kweli. Msitu umefunga na hata uelewa wa wananchi ni mkubwa, kwa sababu wananchi wengi ambao wanapakana na hifadhi hii vile vile wanapata miradi midogo midogo ya kuinua kipato pamoja na kutunza mazingira ambayo pia yanafadhiliwa na mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki. Kwa hiyo kwa kushirikiana na jamii msitu umeweza kuimarika kwa sababu wanafanya doria shirikishi, wanashirikisha wananchi. Kwa wananchi nao wanaona kwamba uwepo wa huu msitu una manufaa kwetu.
Huu una vikundi vya miti 11 ambapo unasimamiwa katika vijiji vinne, ikianzia kijiji cha Irente, Kwesimu, Gorogoro na Nywelo. Vijiji hivi ndio kila kijiji kinakuwa kina kikundi. Kijiji hichi kina kikundi kimoja, vingine viwili viwili, kwa jumla yake unapata vikundi 11. Shughuli za mradi zilianza 2013, 2014 mwishoni ndio hapo tunaendelea. Sasa hivi ndio tunamalizia mradi huu. Wanufaika wa mradi. Wanufaika wa mradi ni vijiji vinavyozunguka msitu wa mazingira asilia. Kwa mfano hichi kijiji cha Kwesimu ambacho ndio tuko hapa sasa hivi katika ukaguzi wa hizi shughuli. Na lengo kuu, shughuli ambazo tunazozifanya katika hivi vikundi, cha kwanza kabisa ni kutambulisha mradi. Shughuli nyingine baada ya kutambulisha mradi, tunapitia kuweza kuweka mabango na kutoa elimu ya uanzishaji wa vitalu vya miti. Maanake usipotoa elimu, huyu mwananchi huwezi ukawa umemsaidia kitu. Lazima umpatie elimu na vifaa vya kuanzishia shughuli zake za bustani. Wakishaanzisha bustani, ile miche ya miti wanaigawana na mingine inayobakia wanauza kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato na vile vile kupata pesa kwa ajili ya kununua tena vifaa kama hivi kwa ajili ya uendeshaji wa bustani. Kwa sababu unafahamu hii miradi ina muda. Wakati inapomaliza muda wake, hichi kitu kiweze kuwa endelevu, ni lazima waweze wenyewe kujiendesha wenyewe, kwa sababu ile elimu wameshaipata na vile vile wameshapata kianzio. Kianzio ni nini? Ni vile vikapu tulivyowapatia. Ina maana kama vile tumewapa mtaji, kwa sababu wameuza miche ya miti, wamepata pesa, wana uwezo wa kwenda kununua mbegu na vikapu ili kwa ajili ya hichi kitu kiweze kuwa endelevu. Hizo ndio shughuli ambazo zinafanyika katika hivi vijiji. Na kingine tunachokifanya sisi kama wataalamu ni ufuatiliaji, kuweza kuona wamekwama wapi, na kwa njia nyepesi sasa hivi kuna simu. Wanapokuwa wamekwama, wanatupigia simu, tumekwama wapi, tunakuja mara moja kuweza kuona changamoto gani walionayo ili tuweze kuitatua, ili hizi shughuli ziweze kuwa endelevu. Na faida tunayoipata sisi kama watu wa misitu, ile kasi ya kuingia msituni kule inakuwa imepungua, kwa sababu raia huyu atapata kuni hapa hapa jirani na kwake, na vile vile baadaye hii miti itakapokuwa mikubwa atakuwa anao uwezo wa kuuza mbao mwenyewe.
Mwaka jana tulikuwa na jumla ya miche 10,000 ambapo tuliuza miche 6,000 tukagawia jamii inayotuzunguka pamoja na wanakikundi miche 2,000. Hii miche 6,000 tuliouza tukagawa baadhi ya hela tukanunua mbegu na vitendea kazi kama hivi riba, na kiasi kilichobaki tuligawana wanakikundi, na pia tukatenga bajeti ambayo ikitokea changamoto yoyote tunaweza katusaidia. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukanunua mbegu tukaanza kuotesha tena, Na mbegu nyingine tukawa hatujasia yote, tumehifadhi nyingine sababu ni nyingi, tulinunua jumla ya kilo 1 ambapo hapa tumeotesha hata robo haijafika. Kwa maana hiyo mwaka huu bado hatujaanza kuuza sababu miche ni midogo. Lakini pia tuna changamoto ya soko kama mnavyoona miti yetu hii hapa. Imefika sehemu ya kuuza lakini bado wateja ni changamoto.
Hii miti kwa kweli imetupa faida nyingi. Faida ya kwanza, tumeotesha katika mashamba yetu. Baada ya kuotesha katika mashamba yetu, wananchi tumewagaia kwa ajili ya kuhifadhi misitu. Tunaweka kwa ajili sisi baadaye tutakuja kuvuna kupata kuni za nyumbani. Zamani tulikuwa tunatumia kuni msituni kujengea, lakini sasa hivi tutakuwa tunatumia miti yetu kutoka mashambani mwetu.
Mradi huu ulikuja hapa kwa lengo la kupunguza uharibifu kwenye msitu, kwa sababu wanavijiji wa kijiji hiki walikuwa wanategemea msitu kwa kuni na bidhaa nyingine za kama za kujengea fito. Kwa hiyo msitu ulikuwa unaharibiwa kwa kiasi kikubwa. Na mfuko ukaona ni vyema ukaleta miradi ya upandaji miti kwenye haya maeneo ili kupunguza ile kasi ya uharibifu kwenye msitu. Kama unavyosikia wananchi walivyosema kwamba wamenufaika, wamepanda miti kwenye mazingira yao. Kwa hiyo wanategemea huko mbeleni ile pressure ya kwenda kwenye msitu itapungua. Na kwenye mradi wa miti kila wanapoandika andiko huwa tunawapa shilingi milioni 15 kwa ajili ya kutekeleza hizi shughuli kwenye vijiji vinavyopakana na msitu wa Magamba. Mfuko tunafanya tathmini ya huu mradi wa upandaji miti kwa sababu tulianza siku nyingi kidogo. Kwa vile vijiji ambavyo tulianza navyo mwanzo, yani kwa sasa hivi ukienda wenyewe mpaka wenyewe wanafurahi. Kwa sababu sasa hivi wana uwezo wa kukata miti wakauza, wana uwezo wa kupata kuni, kwa watu wanajipatia kipato kupitia miti ambayo wameipanda mashambani mwao. Na huku Lushoto ni kati ya sehemu ambayo kuna mwamko mkubwa sana wa upandaji miti. Yaani kama hapa kwenye kitalu unaweza kukuta ile miti ambayo ilikuza kwa mara ya kwanza yote ilienda mashambani. Wanapokuza kwa mara ya pili ndio hapo wanaanza kufikiria labda kuuza miche, kwa sababu pia huku soko la miche ni kubwa. Lakini mingi wanapanda kwenye mashamba yao kwa sababu wanaelewa umuhimu wa miti. Ni kati ya maeneo ambayo yaliathirika zaidi na
Pia mradi huu unasaidia wananchi wa kitongoji cha Kwesimu kutunza mazingira ya msitu asilia Magamba, na pia zikitokea shughuli za kulimia mpaka, huwa wananchi wa kitongoji cha Kwesimu wanahusika kwenda kusafisha ile mipaka na huwa wanajipatia kipato.
Shughuli zetu za utunzaji wa mazingira kwa kikundi chetu kilianza mwaka 2017 tukiwa tunajishughulisha na vitalu vya miti ya matunda pamoja na ya mbao. Kwa hiyo mwaka 2017 mpaka 2020 tulikuwa tunajishughulisha na vitalu vya mbao tu, vya miti ya mbao, lakini 2020 kwa mwezi wa 5 au wa 6 tukaona tangazo la ufadhili wa mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tawi la Mashariki unaohusika na kutunza msitu wa Magamba. Kwa hiyo tulipoona lile tangazo la kwamba wanatoa ruzuku kwa ajili ya kusaidia msitu wa Magamba kuutunza, si tukajaribu kuomba. Tulipoomba mwaka 2020, 21, katikati hapo tukakubaliwa, 22 tukapewa fedha kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mradi wa kwanza ule wa Irente, kijiji cha Irente, tukasia miche ya parachichi isiyopungua miche 15,000. Tuliposia miche 15,000 tukaifanyia budding, yani kufanya grafting, kuunga. Watu wengine wanasema kubatiza miche 10,000 ambayo ilikuwa imepona. Tukawapa wana kijiji wasiopungua 125 kijiji cha Irente, na tukafanikiwa kuuza miche isiyopungua 4,000. Tukapata fedha za kujikimu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya shirika hili la mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki.
2022 hiyo tukaona tena tangazo la ruzuku kwamba wanatoa tena, tukaomba, tukapatiwa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya vijiji cha Magamba pamoja na Migambo. Kwa 2023 wakatupatia fedha hizo mwezi wa 3, tukaanza kutengeneza kitalu hiki hapa cha Magamba, miche pia isiyopungua 15,000. Tukabatiza miche 10,000 kama na 500, tukawagawia wananchi au wanakijiji cha Magamba na Migambo miche kuanzia isiyopungua 5,000, na shule ya sekondari ya Magamba sekondari na pia tukauza miche isiyopungua 3,000. Na sasa hivi pia tunaendelea kubatiza miche ambayo iliyobaki ili tuendelee kuwapatia wananchi wa kijiji cha Magamba pamoja na Migambo pamoja na shule zilizobaki, shule ya Mabugai pamoja na shule ya sekondari Magamba, kwa sababu bado wanahitaji sana. Kumekuwa na uamko mkubwa sana, na pia pamoja na kuwapatia hiyo miche, pia tuliosaidia elimu ya kupanda hiyo miche ya matunda ya parachichi, na mpaka sasa hivi kuna mashamba mengi yasiyopungua 52 katika kijiji hiki cha Magamba. Matarajio baadaye ni kwamba sisi wenyewe wana kikundi tuwe na mashamba makubwa ambayo ya miche ya parachichi. Tumeona hata katika TV kwamba inakuwa ina market sana kwenye nchi za nje, hata kwa ajili ya chakula. Tuseme matunda sasa hivi yana.
Kwa hiyo katika kunufaika kwetu tutajipatia kipato na kuendesha maisha, kusomesha watoto na kujikimu kifedha na matumizi katika familia. Ndiyo, parachichi ni lishe, maana hata watoto wetu jinsi utakavyowazoesha ndivyo vile vile, maana huwezi kumpa chakula bila tunda.
Mradi huu ni mmoja ya miradi ambayo itasaidia kuongeza kipato kwa wananchi, kwa sababu kama tunavyojua parachichi za kisasa huko kwa wenzetu Njombe na Iringa sasa hivi wanajipatia fedha nyingi kutokana na zao hili. Lakini hata hapa Lushoto kuna baadhi ya watu wakulima wachache ambao wana mashamba makubwa ya haya maparachichi. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa sana kwenye maeneo yetu haya ya Lushoto kuhusiana na kilimo cha parachichi. Na kikundi hiki kimeweza kuzalisha miche na kugawa kwa wananchi. Kabla ya kuwapa hiyo miche huwa wanawapatia kwanza elimu namna ya kutunza hii miche, kwa sababu hii miche inavyotunzwa ni tofauti na parachichi za kienyeji. Tunaamini kwamba wananchi wengi wanaingia ndani ya msitu kwa ajili ya kujipatia kipato, kwa mfano kukata mbao, kukata fito na kuja kuuza huku kwenye maeneo ya vijijini. Lakini wakipata kipato mbadala kama hiki cha parachichi, mtu atakuwa analima, anavuna matunda yake shambani kwake, anauza, anapata kipato, watapunguza ile kasi ya kwenda kuharibu kule msituni. Lakini vile vile parachichi kama parachichi ni mti ambao unahifadhi mazingira, unaweza ukapruni ukapata kuni, na vile vile ukikomaa sana unaweza ukapata vile vile fito na mbao kwa ajili ya kujengea.
Tumeenda kupitia sasa hivi ulianza mwaka 2019 ambao tulipatiwa ufadhili wa shilingi milioni 12. Na huu mradi kwa upande huu tuna vikundi vitano na kila kikundi kina kitalu. Tulianzisha vitalu mwaka 2019, lakini mwaka wa 2020 ndo tukaanza kupanda miche kwenye mashamba, lakini miche mingine wana vikundi waliweza kuuza na kuweza kujipatia kipato. Na pia huu msitu wa Magamba hapa sasa hivi unaendelea kuimarika kwa sababu sasa hivi utegemezi umepungua.
Katika kikundi chetu tumeotesha miti takriban kama 7,500 ambayo sasa hivi mingine tumeuza tukapata fedha. Tumeuza miti mara ya kwanza, awamu ya kwanza tuliuza miti 1,070 tukapata 500,000 kitu kama na 35.
Tukauza awamu ya pili, tuliuza miche 1000 tukapata shilingi 500,000. Zote tulizipokea kwa pamoja kwenye kikundi chetu, tuligawana, na kwa kweli fedha hizo zilitusaidia. Imetusaidia hizo fedha kubeba miti kutoka kwenye kitalu hadi kwenye mashamba yetu. Alafu la pili, tumeweza kununua vitu vingi, nimenunua simenti, nikaweza kufanya usafi kwenye nyumba yangu. Na sasa hivi nina miti katika shamba langu, nina miti takribani 3,700.
Kijiji hiki ni kati ya vijiji ambavyo vimenufaika na mradi wa upandaji miti ambao unafanyika kwa kupitia vikundi. Na kwenye hiki kijiji tulikuwa na vikundi vitano. Kimoja kilikuwa cha shule, kingine kilikuwa cha misheni na hivi vingine vilikuwa vya wanakijiji, wanajamii. Na mradi huu uliletwa hapo kwa sababu hiki ni kijiji kimoja wapo ambacho kimepakana na hifadhi ya Magamba, na kama wananchi walikuwa wanaingia msituni kwa ajili ya kuokota kuni, kupata fito kwa ajili ya kujengea na kuchoma mkaa. Kwa hiyo tukaona mradi huu tukiwaletea mradi wa upandaji miti, wakipanda miti kwenye mashamba yao, tutapunguza ule uharibifu kwenye msitu na msitu kuendelea kuimarika. Kama tulivyoona wana kikundi hao ambao ni wanufaika wamepanda kwenye mashamba yao, na kwa size ya miti ilipofikia sasa hivi mtu ana uwezo wa kupata fito kwa ajili ya kujengea na ana uwezo vile vile wa kupata kuni.